بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله: الثاني عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Leo ni hadithi ya pili yenye nambari 61, lakini ni hadithi ya pili katika babul muraqaba. Hadithi hii kama tulivyoona imepokelewa na al-Imam at-Tirmidhi kwenye kitabu al-Birri was-Sila, babu ma jaa fi muasharati an-nasi, hadithi nambari 1987. Na ameipokea vile vile al-Imam Ahmadu kwenye Musnad na al-Imam al-Hakim kwenye Mustadrak, kisha akasema al-Imam al-Hakim sahihun ala sharti ash-shaykhaini wa lam yukhrijahu. Na al-Imam al-Dhahabi alayhi rahmatullahi ta'ala ameafikiana naye kwenye hili na amesema al-Imam at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih, hadithi hii ni sahihi. Hadithi inasimuliwa na Abu Dharr ambaye ni Jundubi ibn Junada na Abu Abdurrahman ambaye ni Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma. Hawa wote wawili wanasimulia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi qal, kuwa Mtume amesema: ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa, kwa hali yoyote utakayokuwa nayo. Ittaqillah, ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah subhana, muogope Allah subhana katika hali yoyote utakayokuwa nayo, mahala popote utakapokuwepo. Na kumcha Allah subhana maana yake ni kujiepusha na yale ambayo Allah kayakataza, ukitaraji thawabu za Allah, na kuyafanya yale ambayo Allah kayaamrisha vile vile ukitaraji thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya taqwa kwa ufupi. Na neno at-taqwa linatokamana na alwiqaya, kwa maana kinga. Kwa hiyo kumcha Allah ni kufanya yale ambayo yataweka kinga baina yako na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama tulivyoeleza ni kufanya ulioamrishwa na kuacha uliokatazwa. Hapo itakuwa tayari umeweka kinga. Anasema alayhi salatu wassalam, fattaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto, lakini kwa maana yekeni kinga baina yenu nyinyi na moto. Likatumika neno attaqwa, fattaqun nara, uogopeni moto, ekeni kinga kati yenu na moto, walau bishiqqi tamra, walau kwa kutoa sadaka ya nusu ya tende. Kwa hiyo ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah popote utakapokuwa, katika hali yoyote utakayokuwa. Qala wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatiza jema pale unapofanya ovu, ili hilo jema lifute lile ovu. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, unapofanya jema, unapofanya ovu lifuatizie jema, tamhuha, hilo jema litafuta lile ovu. Na miongoni mwa mema ambayo yanafuta maovu ni at-tauba, alis kadhalika, sababu at-tauba ibada, at-tauba ni khairi, na mtu anapofanya maasi, anapofanya madhambi akatubia, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe yale madhambi yake.
Kama ambavyo kila kheri ambayo Muislamu anaweza kuifanya inawezekana ikawa ni sababu ya kusamehewa madhambi yaliyotangulia kabla ya hapo. Qala alayhi salatu wassalam, as-salawatu al-khamsu, sala tano hizi za kila siku, waljumu'atu ila aljum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa ramadhanu ila ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratun ma bainahunna idha ijtanaba al-kaba'ir. Mtu akiyafanya haya vilivyo ni sababu ya kusamehewa madhambi yaliyopo hapa katikati kama atajiepusha na madhambi makubwa. Yani unaposwali salatul fajr mpaka uingie muda wa dhuhuri ukasali swala ya dhuhuri, haya madhambi yaliyotokea baina ya hizi swala mbili, madamu sio madhambi makubwa, kuswali tu hizi swala mbili inakuwa ni sababu ya kusamehewa haya madhambi ya katikati. Limadha? Kwa sababu as-sala khair, as-sala ni taa. Kwa hiyo sala inapokuja baada ya maasi ya fulani inakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuondolea na kukufutia yale maasi. Qala subhanahu, innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika mambo mema huyaondoa mambo mabaya. Ndio maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, watbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, unapofanya ovu lifuatizie jema ili hilo jema lifute lile ovu. Hii haina maana uyafanye haya kwa makusudi kwamba acha nifanye madhambi alafu nitatubia, la. Hii ni pale inapotokea mtu umeteleza, basi kwa haraka haraka unatakiwa urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale unayotakiwa kufanya, ikiwemo tauba pamoja na khairi nyingine, ili haya mema unayoyafanya baada dhalik iwe ni sababu ya kusamehewa yale maovu yaliyotangulia. Haya mambo mawili, ittaqillaha haithuma kunta watbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, yana mahusiano ya mja na Mola wake. Huu ni muamala kati ya mja na Mola wake, yani taqwa Allah ni baina yako wewe na Allah. Kufanya tauba au kufanya jema baada ya kupitiwa na ovu ni baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayejua umelifanya, amelikubali ama hajalikubali. Lakini kipengele cha tatu, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, natengamana na watu kwa tabia njema. Hiki ni baina yako na wale ambao unaishi nao. Mambo haya matatu kukusanywa kwenye hadithi moja ni kuonyesha kwamba kama ambavyo mja inatakiwa alaka yake na mahusiano yake na Mola wake yawe mazuri, vile vile mahusiano yake na wale wanaomzunguka pia yanatakiwa kuwa mazuri. Na upande mmoja ukiharibu, inawezekana ikawa ni sababu ya kuharibu mwingine. Yule ambaye anaishi na watu kwa wema lakini hamchi Allah, hamuogopi Allah, huyu hana kheri kwa Allah. Na yule ambaye anamuogopa Allah lakini katika jamii yeye ni mwiba, huyu pia bado imani yake kwa Allah itakuwa ina matatizo, kwa sababu anasema alayhi salatu wassalam, haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka atakaposalimika jirani yake na vitimbi vyake. Na anasema alayhi salatu wassalam, ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Jibrili aliendelea kunihusia niishi kwa wema na jirani yangu mpaka nikadhani atafikia kunieleza kwamba jirani anakurithi. Limadha uishi kwa wema na jirani? Muamala, maana yake ni kuhimizwa mtu aamiliane vyema na wale ambao wanamzunguka min bani jinsi hii. Kwa shahid, hadithi hii katika mambo ambayo tunajifunza ni muraqabatullah, ni kumchunga Allah kwa maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa, katika hali yoyote utakayokuwa. Ukiwa umezungukwa na watu ittaqillah, ukiwa uko peke yako ittaqillah, unaposema ittaqillah, unapofanya ittaqillah. Ikiwa ni hivyo, huu ndio unaitwa muraqabatullahi azza wa jalla, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini kwamba anakuona na anakusikia kwa kila ambacho unakifanya au unakisema. Lakini kwa ujumla hadithi inatuhimiza tuwe na mahusiano mazuri baina yetu na muumba wetu kwa kuyafanya yale ambayo anayaridhia na kuyapenda, na tuwe na mahusiano mazuri kati yetu na jamii inayotuzunguka kwa kuyafanya yale tuliyoelekezwa na sheria tuyafanye. Hadithi nambari 62. Qala athalithu, hadithi ya tatu kwenye mlango. عن ابن مسعود رضي الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوما فقال: يا غلام Inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhk ihfadhillaha tajidhu tujahak idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع العسر يسرا. Hadithi amepokea al-Imam at-Tirmidhi kwenye kitabu Sifati al-Qiyama, hadithi nambari 59 na nambari 2516. Vile vile amepokea al-Imamu Ahmadu kwenye Musnad na akasema al-Imamu Tirmidhi hasanun sahihun. Kwa hiyo al-Imamu Tirmidhi ameipitisha hii hadithi kuwa ni hadithi sahih. Inasimuliwa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas. Na Abdullah ibn Abbas min al-abadila al-arba'a, ni katika wale Abdullah wanne. Kuna masahaba wanne wote wanaitwa Abdullah, na hawa wanajulikana kwa jina la al-Abadila. Ni masahaba ambao Bwana Mtume alifariki wakiwa bado wana umri mdogo, na Allah aliwajalia umri mrefu wakafikia katika hatua ambayo jamii inahitajia zaidi elimu yao, na wakawa ni marji, ni rejea katika jamii za mazao. Kwa hiyo akapewa jina hili al-Abadila, kina Abdalla wanne, lakini hao wote ni katika masahaba. Abdullah wa kwanza ni Abdullah ibn Abbas huyu, na Abdullah wa pili Abdullah ibn Mas'ud, sijui kama yumo, hayumo. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Zubair. Hawa ndio al-Abadila al-arba'a, Abdallah wanne. Kwa hiyo katika Abdallah wanne na Abdallah huyu pia yupo ambaye ni Abdullah ibn Abbas. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi inasimuliwa na Ibn Abbas qal, anasema kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilikuwa nyuma ya mtume. Kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nyuma ya mtume, kwa maana nyuma ya kipando alichokuwa amepanda mtume. Kama ilikuwa ni farasi, basi nilikuwa nimepakizwa na mtume. Kama ilikuwa ni ngamia, nilikuwa nimepakizwa na mtume nyuma ya ngamia. Na wanasema bwana mtume kuwapa lifti na kuwapakiza masahaba zake, hii inaonyesha tawadhu aliyokuwa nayo bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa sababu kawaida hakuna kiongozi anayetoa lifti kwa mtu ambaye hahusiki kwenye msafara wake, tena apande gari yake, hiyo hamna. Lakini kwa mtume ilikuwa ni kawaida, tena vipando vyenyewe ndio hivi, unayempakia ina maana anakaa nyuma. Kwa hiyo bwana mtume alikuwa ni mutawadhian fi hadha albab. Kuntu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wa sallam yawman, siku moja nilikuwa nimepakizwa na mtume. Faqal, bwana mtume akasema, ya ghulam, ewe kijana. Na alikuwa bado ghulamu huyo, alikuwa bado mdogo, kwa sababu bwana mtume anafariki sallallahu alayhi wa sallam, Ibn Abbas ndio amefikia ule umri wa kuanza kubaleghe, miaka 13, 14, 15, 16 hapo alikuwa yupo yani katika age hiyo. Faqala li, bwana mtume akanambia, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, hakika mimi nitakufundisha maneno. Ya hifadhi haya maneno na yafanyie kazi. Huu ujumbe ulikuwa unaonekana unaenda kwa Ibn Abbas, lakini unakuja kwa umma wote kwa ujumla wake. Ihfadhi llaha yahfadhk, muhifadhi Allah, Allah naye atakuhifadhi. Na kumuhifadhi Allah maana yake ni kuyatekeleza maamrisho ya Allah, sio kwamba Allah amekosa hifadhi anahitaji kuhifadhiwa, la la la. Mfano wa maneno haya ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum, enyi mlioamini mkimnusuru Allah, Allah naye atawanusuru. Allah hajawa dhaifu mpaka ahitajie nusra ya mja, lakini maana ya kumnusuru Allah ni kuinusuru dini ya Allah, kuitetea dini ya Allah. Ihfadhi Allah yahfadhka, muhifadhi Allah, Allah naye atakuhifadhi kwa kuihifadhi dini yake na kuyafanyia kazi yale yaliyokuja kwenye maamrisho ya dini. Ukifanya hivyo Allah naye atakuhifadhi. Allah atakuhifadhi katika afya yako, Allah atakuhifadhi katika kipato chako, Allah atakuhifadhi katika ahli yako na familia yako. Maana pana zaidi inakusudiwa kwenye hili. Ihfadhi llaha yahfadhka, muhifadhi Allah, Allah naye atakuhifadhi. Ihfadhi llaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako. Kwa maana unapokuwa mtekelezaji wa amri za Allah, unachomuomba Allah, Allah anakutekelezea na wewe, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye alhadith alqudsi, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u biha wa basarahu alladhi yubsiru biha wa rijlahu allati yamshi 'alayha wa la in sa'alani la u'tiyanna wa la in ista'adhani la u'idhanna. Mja ataendelea kujikurubisha kwangu kwa kufanya mambo ya sunna mpaka nitakuwa ndiyo sikio lake analosikilizia, ndiyo jicho lake analoonea, ndiyo mguu wake anaotembelea. Na ikiwa ataniomba nitamjibu, ikiwa atanitaka kinga nitamkinga. Ina maana kufikia hatua hiyo uwe unajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uwe umetekeleza yale uliyoamrishwa na Allah. Ndio maana haya maneno ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta yuko mbele yako pale unapokuwa na lako tatizo ukamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakutatulia. Falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Nabiyullah Yunus baada ya kupata mtihani wa kumezwa na samaki, Allah anasema lau wasingelikuwa katika wale wanaomsabihi Allah kipindi hicho cha kheri, cha neema, cha utulivu, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya watu kufufuliwa. Lakini Allah anasema fanabadhnahu bil ara'i wa huwa saqim, yule samaki alimtema kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa nini Allah kamuokoa kwenye haya matatizo? Kwa sababu alikuwa ni mja mwenye kumlinda Allah subhanahu wa ta'ala. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Limadha? Innahum kanu yusari'una fi alkhairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Nabii Zakaria alipomwomba Allah amjalie mtoto, Allah anasema tumeikubali dua yake kwa sababu alikuwa yeye na mkewe wanashindana katika mambo ya kheri na wanatuomba wakiwa na matarajio makubwa. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta Allah yuko mbele yako. Usingoje mpaka uwe na matatizo. Taarraf ila Allah fi rakhai yaarifka fi shidda, jitambulishe kwa Allah unapokuwa katika hali ya neema, Allah atakusaidia unapokuwa kwenye shida. Yani watu wengi wanapokuwa katika neema wanajisahau, wanaposibiwa na matatizo ndio takwa pale inapanda, ucha Mungu, dua ndefu, lakini tayari umeshajiharibia. Wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibihi wa idha massahu ash-sharru fadhu du'ain 'arid. Mwanadamu ndivyo alivyo, anaponeemeshwa anajisahau, atasema innama utituhu ala ilmin indi, lakini anaposibiwa na matatizo fadhu du'ain 'arid, utamkuta anaomba dua ndefu. Kwa hiyo hata unapokuwa katika khairi muhifadhi Allah, jikurubishe kwa Allah. Unaposibiwa na matatizo sahali Allah hukuondolea. Qala idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba usimuombe isipokuwa Allah tu. Alhamdulillah, dikumullah balakum. Idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba usimuombe isipokuwa Allah. Wa idha ista'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada usitaki kwa yoyote isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ad-du'a wa ibada, al-isti'ana pia ni ibada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hiyo haya yote yafanye kwa Allah subhanahu.
Qala wa'lam, lakini zaidi ya hapo tambua, anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay, kama umma wote utakusanyika wapange jambo fulani la kukunufaisha wewe, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawatakunufaisha isipokuwa kwa jambo ambalo Allah ameliandika likufikie. Wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay, na kinyume chake pia lau watu watakusanyika wapange kukudhuru kwa jambo fulani, lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, hawatokudhuru isipokuwa kwa lile ambalo tayari Allah ameliandika. Watu wafanye watakavyofanya, manufaa yao hayawezi kukufikia bila ya qadari ya Allah, madhara yao hayawezi kukufikia bila ya qadari ya Allah. Na mara nyingine watu wanaweza wakakusudia kukufanyia ubaya, ndani ya ule ubaya pakatokea kheri ambayo wao pia hawakuitarajia. Alaysa kadhalika? Yani mfano Nabiiullah Yusuf, ndugu zake walipomuonea choyo, wakamuonea gere, wakampakia njama ya kwenda kumtupilia mbali, na kweli wakaenda kumtumbukiza kisimani. Lengo lao wamtenganishe na baba yao, ili baba yao amsahau Yusuf, mapenzi yake yahamie kwao, jumla jamala. Lakini hii movie ilienda, mwisho wa siku akamkuta Yusuf katika nafasi ambayo wao hawajatarajia. Na safari hiyo ilianzia pale kwenye kisima. Alaysa kadhalika? Walimtumbukiza ili wampoteze, wamuharibie, lakini pale alikuja kutolewa, akapelekwa Misri, akaishi alivyoishi. Mwisho wa siku akawa na nafasi kubwa, mpaka hawa ndugu zake wakaja wakiwa madhalili, wanatafuta chakula, na anayegawa chakula ni Nabiiullah Yusuf. Alipowaona tu akawatambua kwamba hawa ndo wale walionifanyia vitu vya ajabu ajabu, lakini alinyamaza. Ashahid ni kwamba watu lau watakusanyika ili wakudhuru, madhara hayawezi kukufikia kama Allah bado hajaandika. Qala rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, tayari kalamu imeinuliwa na kilichoandikwa kimekauka. Yani kila kinachotokea ni kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, tayari Allah amekiandika. Wa fi riwayati ghairi at-Tirmidhi, hii ni katika riwaya ya Imam Tirmidhi, kwenye riwaya ya tofauti na Imam at-Tirmidhi, katika ziada iliyokuja, ihfadhi llaha tajidhu amamak, katika wasia wa Rasulullah kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wahifadhi Allah utamkuta mbele yako. Taarraf ila Allah fi ar-rakhai ya'rifka fi shidda, jitambulishe kwa Allah unapokuwa katika neema, Allah atakutambua kwenye shida, kwa sababu mara nyingi watu wanapokuwa kwenye neema wanajisahau. Kwa hiyo Bwana Mtume anahimiza unapokuwa kwenye neema usimsahau Mola wako, ili unapotokewa na matatizo iwe sahali Allah kukutatulia matatizo yako, kwa sababu anasema mtu anapoomba pale anapokuwa na shida, kama alikuwa na kawaida ya kuomba na kumlilia Allah na kumwabudu Allah kabla ya hapo, malaika wanamsaidia kupeleka hayo maombi yake mbele, wakisema hadha sautun ma'ruf, sauti hii inajulikana jamani, mbona ilikuwa inasikika sana, inamtaja Allah, hebu tu tumsaidie huyu mtu kumpelekea hili lake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa limeshafika kwa Allah, lakini wanakufanyia shafaa. Lakini kama wewe hukuwa unamuomba Allah isipokuwa kwenye matatizo tu, malaika wanasema hadha sautun ghairu ma'ruf, hii sauti jamani sisi hatuijui, kwa hiyo hatuwezi kuiombea chochote, wacha apambane na hali yake mwenyewe. Ta'arraf ila Allah fi ar-rakhai ya'rifka fi shidda. Qala wa'lam, natambua annama akhta'aka lam yakun liyusibak, kwamba lolote lililokukosa halikuwa likupate. Jambo lolote ambalo Waswahili wanasema umeponea chupuchupu, hii ilikuwa haijaandikwa na Allah kwamba na wewe ni muhusika. Mtu anaweza akajiona kuwa mjanja, yani amefanya vizuri, amecheza vizuri pale, ameokoa jahazi. Naam, inawezekana hilo, lakini mwisho wa siku tuamini kwamba Allah hilo janga ambalo umeliepuka alikuwa amepanga kwamba lisikusibu, kwa sababu hakuna ambaye anaweza akaighilibu qadar. Yani Allah kaandika hivi na wewe kwa ujanja wako ukafanya tofauti, hayupo huyo. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Alilolitaka Allah ndilo linalotokea siku zote. Kwa hiyo wa'lam anna ma akhtaka lam yakun liyusibak, tambua kwamba lile ambalo halijakusibu haikuwa imeandikwa likusibu. Wama asabaka lam yakun liyukhtiak, na lile ambalo limekusibu ilikuwa ni lazima likusibu, haiwezekani likuepuke.
Haya unatakiwa uyatambue ayuha almu'min, na ukiyatambua haya manake wewe utaridhia kwa kile ambacho Allah amekupangia. Umesibiwa na maradhi, utaamini kwamba hii ni qadari ya Allah. Umefiwa na watu wako wa karibu, utaamini kwamba hii ni qadari ya Allah. Umeyumba kidogo katika uchumi, hii ni qadari ya Allah. Umejaribu kufanya majaribio kadhaa ya kusogea mbele, lakini kila jaribio unateleza, hii ni qadari ya Allah. Kama ambavyo kinyume chake ukifanikiwa katika yote haya, Allah akakujalia familia ya watoto 10 labda, alafu wote wazima. Kuna mwenzako kila akipata mtoto mwezi kaondoka, miezi miwili kaondoka, mwaka kaondoka, habaki na mtoto. Huyu kaandikiwa kuto kupata watoto na wewe umeandikiwa kubaki na watoto. Ni kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote unatakiwa uyatambue, sio kwamba wewe una bakti au una kadamu fulani au una kamzizi fulani watoto wako ndo wanakaa vizuri wa wengine hawakai. La, kulluhu biqadarillah. Qala wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabri, natambua siku zote panapokuwa na subra ndipo panapokuja nusra. Wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabri, tambua kwamba nusra siku zote mwenzake na subra, mwenzake ni subra. Yani panapokuwa na subra basi nusra ni sahali kuja hapo. Wa anna al-faraja ma'a al-karbi, na siku zote faraja huja baada ya dhiki. Baada ya dhiki wanasema Waswahili, baada ya dhiki faraja. Yani Muislamu unaposibiwa na matatizo dhiki, basi kuwa na matarajio kwamba faraja iko karibu. Wa anna ma'al usri yusra, na vile vile baada ya taabu ni wepesi. Kwa hiyo mtu usikate tamaa kwa yale ambayo yatakuwa yamekusibu. Kama ni tabu, baadaye zitakuja kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Munasaba wa hadithi hii katika mlango ni mlango almuraqaba, ihfadhillaha yahfadhk, ndio mnasaba wa hadithi hii na mlango huu, kwamba muhifadhi Allah, Allah naye atakuhifadhi, na kumhifadhi Allah ni kuyafanya yale ambayo Allah anayataka na kuyaacha yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayataki na hajayaamrisha. Lakini hadithi ina faida nyingine nyingi, ikiwemo kuamini masala mazima ya qadar. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kuamini kwamba hutosibiwa na chochote isipokuwa kile ambacho Allah amekuandikia. Hakuna jambo ambalo kwako litatokea kwa Allah liwe ni bahati mbaya, hapana. Kwa Allah tayari limeshapangwa, hata kama wewe utaliita kuwa ni bahati mbaya, lakini kana dhalika fil kitabi mastura, hilo lilikuwa limeandikwa kwenye kitabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nambari 63. الرابع هي حديث ينه عن أنس رضي الله عنه قال إنكم لتعملون أعمالا هي أدق في أعينكم من الشعر كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من الموبقات. رواه البخاري وقال الموبقات المهلكات. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu ar-Raqaiq, babu ma yuttaqa min muhaqqarati dhunub, hadithi nambari 6492. Inasimuliwa na Anas ibn Malik khadimu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, anasema Anas ibn Malik, innakum lata'maluna a'malan, hakika nyinyi mnafanya baadhi ya matendo. Anas taban ni katika masahaba ambao walipewa umri mrefu na ni sahaba wa mwisho kufa katika mji wa Madina kama sijakosea. Sahaba wa mwisho kufa katika mji huo. Lakini sahaba wa mwisho kabisa kufa ni Amir ibn Wathil al-Laythi mwaka 110. Baada ya hapo juu ya hii ardhi kulikuwa hakuna sahaba. Mwaka 110 Hijiria masahaba wote walikuwa wameshamalizika. Ashahid Anas ibn Malik ni katika masahaba waliopewa umri min almuammarina. Aliishi huyu baada ya mtume kufariki, aliishi miaka 90. Baada ya mtume yeye aliishi miaka 90. Kwa hiyo alishuhudia mabadiliko mingi, yani watu wamekuwa wazembe katika ibada. Sasa kama ingekuwa yupo mpaka sasa hivi huyu singeomba afe. Yani haya maisha tunayoishi katika ibada zama hizo miaka 90 tu, yani anaona mambo mingi yanabadilika. Dharau katika maasi zimekithiri, watu wanafanya mambo makubwa lakini wanaona hamna kitu.
Kwa hiyo anasema innakum lata'maluna a'malan, jamani nyinyi siku hizi kuna vitu mnafanya, hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'ri, mnaviona kwenye macho yenu ni vidogo kushinda hata nywele. Kunna na'udduha ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam min almubiqat. Hayo mambo mnayofanya sasa hivi mkiyaona kuwa ni madogo, zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tulikuwa tunahesabu kuwa ni katika madhambi yanayoangamiza. Yani mwanzo ilikuwa mtu kuchelewa salatul jamaa ni matatizo. Sasa hivi tumefika zama, yani zilifika zama mtu kuswali peke yake ameikosa kabisa jamaa kawaida, lakini tuko katika zama ambazo hata kuacha kuswali pia ni kawaida. Yani mtu anaweza akapita alfajiri haja swali kawaida, adhuhuri haja swali kawaida, magharibi sijui isha, wengine wanaenda kazini usiku ndo wanakuja kuzipiga zote, yani anapiga adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, kila siku yeye anaswali swala zake za aina hii, swala za mkupuo, swala za jumla hizi na wholesale, za rejareja hizi, kwamba dhuhuri kivyake, alasiri kivyake, maghrib kivyake. Hawezi, yeye ni mtu wa jumla jumla. Sasa mambo kila uchao yanazidi kubadilika. Vile vitu ambavyo vilikuwa vinahesabika kuwa ni vitu adhim, watu walikuwa wanaviogopa kuvifanya, siku hizi watu wanafanya tu kawaida. Mathalan alghish, kudanganya kwenye biashara, siku hizi ndio mtindo, ndio maisha, eh? Na Bwana Mtume alishakuwa mkali, man ghashana falaysa minna. Lakini kanuni za wafanya biashara sasa hivi, usipokuwa muongo huwezi kutengeneza faida. Wameweka kabisa hii ni kanuni, na hizi kanuni wanazitengenezea mpaka viapo, wallahi hainilipi, wallahi sijanunua hivyo, na inawezekana ni muongo kushinda maelezo, lakini ni ile watu kudharau. Mfano ukija kwenye uongo sasa hivi kwa ujumla, sasa hivi anayedanganya anaonekana ndiye mjanja, na anayesema ukweli anaonekana huyu zuzu au zezeta. Wewe hata ulishindwa hata kudanganya, angalau ukachomoka pale. Na haya alishasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi kwamba mbele yenu kuna miaka ya hadaa, mambo yatabadilika badilika, eh? Muongo ataonekana kuwa ndio mkweli, na mkweli atachukuliwa kuwa muongo. Mwaminifu ataonekana ana khiana, na mwenye khiana ataonekana ndiye mwaminifu. Na watakuwa wanazungumza zungumza humu watu ambao wanaitwa maruwaibidha, wayantiqu ruwaibidha qalu wama ruwaibidhatu ya rasul Allah. Masahaba wakamuuliza ruwaibidha ndo mtu gani? Bwana Mtume akasema kimtu tu kijengejinga kinazungumzia mambo makubwa wala hakiyajui. Kwa hiyo mambo yamebadilika. Ashahid Anas ibn Malik anasema nyinyi kuna vitu mnafanya mnavichukulia vya kawaida mno, wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam hivyo vitu tulikuwa tunaviona ni katika madhambi makubwa. Maana ya haya maneno ni mtu kuwa na tahadhari kwenye dhambi kubwa na kwenye dhambi ndogo pia. Iyakum wa muhaqqarati dhunub, kuweni mbali, kuweni na tahadhari na yale madhambi ambayo watu wanayadharau. Na hii ndiyo maana ya almuraqaba, kuacha madhambi yote yawe makubwa ama yawe madogo. Khali dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa. Wacha madhambi yote makubwa madogo, huo ndio ucha Mungu. Usidharau dhambi ndogo, kwani hata majabali yameumbwa kutokana na mawe madogo madogo mpaka yamekuwa makubwa hivyo. Kwa hiyo hadithi inatufunza na inatuhimiza almuraqaba, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie leo na hadithi nambari 64. Alkhamis, hii ni hadithi ya tano katika mlango. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الله تعالى يغار وغيرة الله تعالى أن يأتي المؤمن ما حرم الله عليه، متفق عليه. قال والغيرة بفتح الغين وأصلها الأنفة. Hadithi ni muttafaqun alayhi, kwa maana imepokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu Nikah babu al-ghaira, hadithi nambari 5223, na ameipokea Imam Muslim kwenye kitabu Tauba babu ghairatullahi ta'ala wa tahrimul fawahish, hadithi nambari 2761. Inasimuliwa hadithi hii na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kutoka kwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi amesema, inna Allah ta'ala yaghar, hakika Allah ana wivu. Hakika Allah ana wivu. Wivu ni kitu ambacho kinamfanya hata binadamu akiwa nao aweze kulinda baadhi ya haki zake na azuie visivyostahiki kuikurubia hiyo haki yake. Kwa hiyo Allah naye ana wivu, lakini wivu wa Allah sio kama wivu wetu. Wa ghairatu Allah, na wivu wa Allah Ta'ala, an yati almu'minu ma harrama Allahu alayhi, ni pale mu'min anapoyafanya yale yaliyoharamishwa na Allah. Allah ana wivu, hataki mu'min ayafanye hayo, kwa kuwa mu'min hajaruhusiwa kufika huko. Kwa hiyo ghairatullahi ta'ala, wivu wa Allah ni pale mu'min anapotaka kuyafanya yale yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya hadithi hii ni kwamba mtu anatakiwa awe na tahadhari vile vile, asiyakurubie, asiyasogelee yale yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo tunapata faida kwamba katika sifa za Allah ni ghaira, wivu, lakini hii ni sifatun haqiqiyya thabitatun lillah, ni sifa ya kiuhalisia iliyothibiti kwa Allah, haifanani na sifa zetu sisi wengine. Wanadamu pia wana wivu, na asiyekuwa na wivu pepo haimuhusu, lakini wivu wa mwanadamu haufananishi na wivu wa Allah, kama ambavyo sifa zote za mwanadamu hazifananishi na sifa za Allah, la min qaribin wala min ba'id. Kwa hiyo maana ya wivu wa Allah ni mtu kuto kuyakurubia yale ambayo yatamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anakuwa na wivu katika hilo, hapendi mja wake alifanya hilo, kwa sababu anaingia katika mipaka ambayo huyo mja hajaruhusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuingia kwenye mipaka hiyo. Leo tukomee hapa, tutaendelea kesho biidhnillahi ta'ala kuanzia hadithi nambari 65, na hii kidogo ni ndefu, ndio maana tumeshindwa kuigusa leo kwa sababu inahitajia majlisi inayojitegemea. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khairan.